Yadi ile, nikawaingiza ndani ya banda lao. Nikaenda nikachukua na wale farasi nikawachunga, nikawaingiza ndani ya banda lao ndani.
Ndani. Sauti kidogo ndugu yangu.
Nikamuuliza Mr. Jalali, kuna kitu chengine hapa? Akanambia hakuna kitu chengine. Nikamwambia mimi naenda zangu ndani. Ah, unakwenda ndani eh. Lakini hem, njoo tuongee kidogo. Kenda kuongea, nikimfuata pale karibu. Anambia hizi siku mbili zote wewe ulikuwa uko wapi? Na huko ulikokuwa ulikuwa unafanya nini? Nikamwambia Mr. Jalali, mimi nilikuwa gugu letu. Nilikuwa gugu letu. Kwa gugu letu, nilikuwa gugu letu.
Basi sauti kidogo basi.
Unaona?
Unajua tunawakera wateja watazamaji, yaani kuambia ongea sauti, ongea sauti, ongea.
Nilikuwa gugu letu.
Yaani wewe unapoongea na kama Mr. Jalali anaongea Mr. Jalali hivi, tunakujua kabisa sasa hivi Mr. Jalali anaongea kitu. Kwa hiyo sauti yako iwe level kidogo. Ushaelewa? Kwa hiyo usijigize sauti ya Mr. Jalali uko chini.
Nikamwambia mimi sikuwa, hakuna kitu kilichotokea, huna kitu chochote huko ulichokwenda kufanya. Nikamwambia hamna kitu. Sasa nikawa najiuliza huyu kwa nini ameniuliza hivi? Kumbe ile kuvuta ile tulipovuta ile juzi na ile sikulala nilipokuja, au sio? Niko yani kama nina stimu fulani hivi, lakini mimi sijioni, lakini yeye ananio yani kama nina stimu fulani hivi.
Ujijue yani. Anakuona.
Da. Ah, okay Abdul. Nenda go to sleep. Morning we gonna talk again. Nikamwambia okay, mashallah. Alhamdulillah. Huyo nikarudi tena ndani, nikaenda zangu ndani. Naambia hiyo Mwalimu Sefu, siku mbili sijakula. Siku mbili zaidi ya kunywa tu drink, cold drink. Yani sijakaa nikapika kile chakula ni kwa ajili ya ngada. Na nikiingia ndani tunaunda tena. Vuta ile usiku ile. Da. Mr. Jalali kwa nini kaniambia kitu kama kile? Kaona nini kwangu? Kaona nini kwangu? Nikasema basi kama kipo atakachoona, kakiona atakachoona basi itakavyokuwa wacha iwe.
Na iwe.
Basi nikalala. Asubuhi nikasema leo asubuhi ile ilipofika asubuhi nikasema leo mimi asubuhi sivuti unga leo. Kwa sababu nayo spidi nazo nyingi. Nikasema leo mimi sivuti unga. Kweli nikatoka nikafungulia kondoo nini, weka sawa vitu pale. Kawaida yangu nikachukua fagio, nikaona nafagia fagia uani.
Fagia.
Mara katoka tena. Hey Abdul, salamu alaikum. Ambia alaikum salam. Ah, today I see you are a nice man. It's not like yesterday the way you come. I don't know. What did you smoke? Tena niuliza nilivuta nini? Nikamwambia mimi nothing to smoke. Zane ganja, Mr. Jalal. Nothing, you don't smoke nothing. Yeah. Ah, okay, Abdul. Pale sasa ndo nilipokwenda kujua kwamba huyu alinikuta mimi nilikuwa nina stimu.
Na steam.
Sema Mr. Jalali sasa anakwenda
Kunifahamu
kunifahamu kama mimi natumia madawa ya kulevya.
madawa ya kulevya.
Nikawafungulia kondoo wale nini, nikawafungulia kondoo na farasi wale, nikarudi zangu ndani nikajipiga maji kwanza, nikajimwagia sana maji mle mle geto kwangu na kijichoo kidogo, nikajimwagia maji sana, mwagia maji nikatoka nje.
Sauti kidogo.
Ndio hiyo siku nikasema leo hii mimi sivuti asubuhi.
Sivute.
Toka zangu kenda zangu nyuma huko, angalia angalia uchafu nini, nikasema sivuti unga leo. Nikarudi tena geto nikachukua bangi, sinakuwa na swazi yangu, nikachukua swazi yangu ganja, nikachukua na Peter Stuyvesant ile nikakata nikamix, nikaroli bangi, nikavuta bangi. Anavuta bangi kule nyuma kule. Navuta bangi, navuta bangi.
Mara kaja kule uchochoroni. Kaja uchochoroni kule nyuma. Nasikia ile harufu ya swazi. Sasa akawa anaitafuta hii iko wapi, nani anavuta? Ndo anakuja kunikuta mimi niko nyuma navuta. Ah, Abdul, you can give me the scarf, my bro, man. I need the scarf, the ganja scarf. Yeah, I will give it to you. Okay, I'm around here. Kazunguka zunguka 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 nakuja, zunguka zunguka nakuja, nikampa, ona hii hapa bangi. Nikatafuta sehemu pale, ile sehemu yetu Maalim Seif nakwambia napenda kukaa ile kwenye juu ya kichuguu. Nikatafuta kijitofali kilikuwepo nikakiweka pale chini, nikaa nimekaa chini na vyumba. Basi kavuta bangi, kavuta bangi, kavuta bangi kidogo tu, lakini imemwingia kwenye kichwa. Namwangalia hivi, namuona anatoka jasho asubuhi. Yeah, it's nice dah, my bro. Nice dah. There is the Swazi, yeah. Akili inaniuma. Da, hela ona kama hivi hela nimepata hela nzuri, lakini angalia ninavyoipeleka, nampelekea mtee, tampelekea pusha. Yaani hela, yani nampelekea pusha. Sisi wenyewe angalia tulipokwenda kuuza nafsi. Da! Mbona unga umetuchukua hivi maisha? Yaani mbona umetuchukua yaani mimi naongelea peke yangu sasa. Mbona unga umeniteka sana hivi? Nitafanya nini kwenye maisha haya? Kaa na bawabu, maana msrefu hiyo, na bawabu pale chini nilipokaa kwenye kitofali. Da! Roho inaniuma. Maalim Seif. Naona kabisa hizi hela hizi hakuna kitakachofanyika hapa zaidi ya kuvuta.
Potea hela tu.
Yaani hakuna chingine chochote zaidi ya kuvuta. Basi nikaa siku ile fanya shughuli zangu, au sio bwana? Fanya shughuli zangu za kawaida zile, kaeka sawa. Maanake hataki ukae stage, yani ukalemaa lemaa, au sio bwana? Na mimi sasa ile tabia imeshaanza kuniingia. Kila ni yani sipendi kukaa sehemu moja. Hapa nikikaa pale, fagia fagia kule nyuma, weka sehemu hivi, nikapiga moto, karatasi anakuja kuja na upepo yani, nikapiga moto fresh. Akatoka tena ndani akaja huku huku nyuma. Yeah, dude, you cleaning nice, yeah? You clean nice all. I will see a lot of paper this around. The wind come with that paper. Okay, mimi nimetulia chini. Da, sema hii Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu wewe. Hebu siku moja nitoe katika mazingira hayo. Nitoe Mwenyezi Mungu siku moja kwenye mazingira kama haya aliyokuwa nayo. Roho inaniuma hapo. Namba za simu za nyumbani huku zimepotea. Unaona hiyo brother? Nawaza sasa kuna namba za simu kidogo singetumia, ningewatumia hata mkubwa wangu hata kiji dola 100 hapa. Singekwenda kutoa tu randi 800, kuna randi 850 nikachukua dola 100
Tuma nyumbani.
Najiuliza Maalim Seif, haya maisha haya mpaka lini? Maalim Seif nakaa peke yangu sometime machozi yananitoka ujue. Nalia. Yaani na hiyo pia ni, yani nasema ni kama heri ya Mwenyezi Mungu. Heri yani. Da. Hela hii make
Unawaza.
Na bawabu. Unga utakuwa vipi? Mara zote, mara tukaibe huku, mara tukaibe huku, mara hivi. Lakini hela hazikai. Navuta unga. Maisha.
Mr. Jalali sasa alifanya Mr. Jalali sasa hapo.
Mr. Jalali pale ndani, yupo ndani yeye, mimi niko ndani kwangu.
Mm.
Nimerudi ndani kwangu ndo nafikiria hivyo.
Mm.
Da. Lakini haya bwana, Mungu atasaidia sio. Nikaa chukua tena unga navuta mle ndani. Da. Kichwa cha niuma Maalim Seif.
Mm.
Yani nitaondoka na lini katika majanga kama haya na hela kama hivi tunazishikashika.
Zinapotea bure tu.
Nitaondoka na lini kwenye majanga kama haya? Da. Machozi yalinitoka ndani mle. Machozi yalinitoka ndugu yangu Sefu. Kuna da.
Da nyingi zimekuwa, tuendelee mbele na story bwana.
Hey. Du. Maalim Seif amenikuta, nafikiria ndani itakuwaje? Mbona hivi ya maisha yangu hivi? Omu kwangu ndugu zangu vipi, wako hai au vipi sijui.
Hujui.
Sina mawasiliano na mtu yeyote. Siku ile kwanza kutokana na vile nilivyoingiwa na ile feeling ya bongo ile, Siku ile yani, siku ile yote yani nilikuwa kama mtu fulani ambaye nimepooza.
Mm. Mm.
Yani hata kitu ninachonafanya lakini sina mudi ile.
Una muli nacho
Kwa sababu yani akili yani yani imesharudi bongo yani sasa na feel yani kuwaona wale ndugu za yani siku ile nikawa sina mudi Maalim Seif.
haipo yani ndugu zako. Mm.
Sina mudi kabisa yani ile
Mm.
mpaka ananiuliza nani Mr. Jalali, Abdul, why today you just like that? Naambia bwana Mr. Jalali, leo mimi hata kuongea spendi bwana.
Mm.
Spendi kuongea Mr. Jalali bwana. Leo niko vibaya bwana.
Mm.
Fanya shughuli zako. Nikamwambia hivi hivi leo.
Mm.
Fanya shughuli zako Mr. Jalali. Mwenyewe kuamini kwamba mimi naweza kumwambia maneno kama yale.
Hivyo. Mm.
Fanya shughuli zako.
Sawa. Mm.
Niangalia kwenye sura yule mtu mzima. Kaniangalia. Kaona da, yani mfanyakazi wangu leo ananiambia hivi.
Mm.
Kaniangalia. Kweli bwana, akanisikiliza huyo, akaenda zake.
Mm.
Mimi nikaja zangu nyuma huku, nikachukua tena bangi, nikaja zangu nyuma huku. Nikawa navuta bangi tena. Nikavuta bangi, nikavuta bangi yangu. Kavuta bangi yangu sana tu. Kavuta bangi yangu sana. Peke yangu hiyo nimenuna siku hiyo.
Mm.
Kila akija Mr. Jalali akijipendekeza kwangu mimi nimeweka ndita, nimenuna ile mbaya. Mpaka sasa akawa anaona da, huyu jamaa leo ana nini huyu? Asijakaja kunipiga mimi jisu huyu. Unaona?
Mm.
Kenda zake kwenda ndani huko. Kakaa kakaa kurudi. Sikatoka na bastola huko.
Mm.
Nimekaa sehemu tu kimya, angalia. Sasa kavaa hizi fulana nyeupe za ndani hizi, za mikono hizi.
Mm. Mm.
Naona kabisa hapa ana bunduki kaiweka, azunguka.
Ana bunduki.
Akaja sasa karibu yangu mimi, Abdul, akanishikisha bangi na rizla kubwa ya.
Mm.
Abdul, take this ganja, roll for me my brother, roll for me. Angalia, kaipokea ile bangi, nikaweka hapa, nikaichambua chambua, nikaichambua chambua, nikaitia kwenye rizla, pap, kamnyongea, kamnyongea fresh tap, nikampa. Abdul, you know how to roll goods. You roll good, catch a fire. Naambia ya. Sasa hapo ananipekua pekua yani.
Mm.
Umeunda fresh sana, yani umeunda le catch a fire lile lenyewe.
Heavy. Mm. Mm.
Nikamwambia ya Mr. Jalali. Ananipekua tena. Ananiambia Ile siku zile bro, siku mbili ulizokuwa hujarudi nyumbani kwenu, ulikuwa umeenda wapi? Kaambia mimi nilikuwa kule kule Guguletu, na zile siku mbili zile nilikuwa nimeshikika tumbo nini, ndio maana nikaona huko nisije kwanza. Sababu usijua huku hii sehemu ya kazi. Lakini hata kama unaumwa hapa hapa nyumbani bwana, sio tatizo. Namcheki naona wewe dakika kadhaa tu unabadilika. Alafu unaniambia hata ukiumwa hapa sio tatizo. Dakika kadhaa unabadilika. Kaambia haya bwana, hata nikiumwa sio tatizo eh? Haya, nitakuwa tu tena. Au siku ile mlikwenda kutembea nini na watoto wa kike? Naambia hapana Mr. Jalali, mimi siko hivyo. Wewe si unaona, nikamwambia jina mchomekea, si unaona South Africa hiyo, the free country with the HIV. Akacheka, who telling you that? Naambia nasikia neno linaongelewa kwamba South Africa ni nchi huru ya watu wenye HIV. Kwa hiyo wewe utake kufanya chochote kwa vile South Africa ni mji wa watu wenye HIV. Nikamwambia sisemagi kama hivyo au kwa kuimaanisha hivyo. Ona Mwalimu Seif, sisemagi kama hivyo na kwa kumaanisha hivyo. Ah, sawa. Ndakatugeia
Ndakugeia
Jalali.
Eh?
Basi hapo kenda katoa tena bangi, kenda kachukua tena bangi huko ndani, kaniletea mimi tena nyingine, nimtengenezee nyingi nikamrolia.
Nyingine. Unajua hapo tunaenda kwenye stage ya Mr. Jamali kuondoka unajua kwake, unajua hiyo. Sasa tusirefushe sana kama bangi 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 bangi.
Unaona bwana,
Tutoke twende kwa Mr. nani kule sasa hivi kule.
kwa Mr. nani Lee.
Lee, sasa tumalize hapo, tusibakie kwa Mr.
Sasa hapa
Jalali bangi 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 bangi.
kenda katoa tena, angalia, katoa tena kaniletea, nikamnyongea.
Tutawachosha watazamaji.
Unaona bwana, kumnyongea ile ganja, sijui palikuwa na nini pale. Umeona bwana, kaingia mtafaruku. Umeona nani kaingia mtafaruku pale. Abduli, mbona wewe juzi wewe ulikokwenda huko, ulikwenda wapi huko? Nikamwambia mimi huko nilikokwenda, kwa nini wewe unakuwa na wasiwasi na mimi nilipokwenda? Wewe bwana, wewe ndugu yangu bwana, mimi lazima nikuli. Nikamwambia kwani siku zote mimi sinakwambia hapa nilipokwenda nimeenda sehemu salama tu. Kwa nini wewe unakuwa na wasiwasi mimi kuniuliza wapi nilikwenda? Mimi lazima nikuulize bwana. Nikamwambia pia vitu vingine pesa na upasi wewe kuniuliza kila wakati unaniuliza. Au kwa vile naishi kwako? Anambia hapana bwana. Nakwambia kwa vile naishi kwako. Anambia sio kwa maana hiyo. Sio kwa maana hiyo. Sio kwa maana hiyo. Nikamwambia kwa maana gani? Nikamwambia kwa maana gani kama sio kwa maana hiyo? Maanake naona kila nini unakuwa na wasiwasi. Mimi nikienda sehemu hivi na hivi nikija una wasiwasi. Au unahisi mimi nitakuja kukuibia au nikufanyie tukio lolote lile. Abdul, it's not like that my brother. It's not like that. Naambia ni kama nini? Kama sio kama hivyo. Kama sio kama hivyo ni kama vipi? Hapo sijui ilikuja kitu gani? Yaani hapo hapo ndo mwanzo ndo tunaachana hivyo.
Sogea kidogo hivi.
Hapo hapo ndo tunaanza kuachana sasa.
Tunaachana.
Abdul, kama unafikiria vitu kama hivyo bwana. Nikamwambia mimi kuna siku yote hapa kuna kitu gani mimi nishafanya hapa kwako ndani ya nyumba yako. Maana mimi naona nikitaka kwenda Google tu mpaka unaniambia hivi hivi hivi, nikirudi huwa unanivizia unanichungulia. Mimi yote nakuona mimi.
Mr. Jalal, mimi sio mtoto mdogo. Yaani unavyoniona hivi ndio hivi unavyoniona, lakini sio mtoto mdogo wa hivyo. No, Abdul, it's not like that. You are my brother. Nikamwambia ndio, lakini mimi unipi kuwa niko huru eh.
Uhuru.
Hapo hapo naye kabadilika. Fuck off. Nakwambia ni mtu fulani, fuck off. House now put hand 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 in my house. Pale pale na mimi tayari sasa vitu roho imechoka. Papa nikamwambia mimi, anaambia han, yani ile han ya Kiafrikaans, yani kwamba nenda. Han pus prati, yani wewe unaongea mafi sijui nini, nenda. Nikamwambia ndio mimi nakwenda. Usinichanganye, mimi nakwenda. Mimi ndo naingia ndani kwangu sasa, na mimi nafunga vitu vyangu. Nafunga vitu vyangu. Yeye akaingia ndani kwake, akaenda akamwambia mkewe Mariam, Abdul anakwenda zake, sijui imekuwaje bwana mpaka anakwenda zake.
Mkewe. Sauti basi. Unanichosha najua.
Umeona bwana, anaenda zake Abduli.
Hatuna nini sauti, ukiongea ongea sauti yani.
Anakwenda zake. Anakwenda zake. Basi mkewe akatoka. Kutoka mkewe na mimi pale nishatoka na vizagazagaza vyangu. Ananiuliza sasa mkewe pale, Abdul, what the problem? Nikamwambia no, there is no problem. Mr. Jalali is going to tell you what the problem. Abdul, you really going? Nikamwambia yeah, really I'm going. Really going, Abdul? Nikamwambia yes, I'm going. I'm not lying on you. Okay, mashallah. Nikamwambia asalamu alaikum Mr. Jalali. Basi kakaa akatulia pale chini. Kuna kijiwe kimoja anapenda kukaa sana yeye. Kuna hii miti tunayo miasmini. Hiyo kijisehemu hicho anachopenda kukaa kuna kimasmini. Nimechukua mazagazaga yangu na mimi huyo barabarani. Mtazamo mpaka gugu letu. Kwa gugu letu naingia ndani na kukutana na mama yangu ndani. Abdul
Sasa kusindikiza lakini nani?
Jalali.
Jalali eh.
Jalali ile alinisindikiza siku ya nyuma, alinipeleka kwenda kununua ganja ili nirudi.
Haya nyuma. Ah, okay.
Ushaona?
Lakini Jalali jana ulihadisia Jalali jana kwamba alikupeleka mpaka kwako kwa mamako. Akakaa nje mamako akamfukuza.
Ile siku ya nyuma.
Ya nyuma. Haya, labda nimechanganya faili.
Naona bwana.
Haya tuendelee.
Naona bwana, nikabeba vitu vyangu kwenda kwa mama pale, nikaingia ndani, nikafungua funguo, nikaingia zangu ndani. Naona ya, nimerudi tena katika ule ule uwanja wa matatizo. Nimekuja tena kwenye uwanja wa matatizo. Nikasema haya, tuone itakapokuwa. Kwa sasa nimekaa pale gugu letu ile, umeona bwana, sina minzi. Nitapata vipi vijisenti? Ikawa sasa nakwenda Esron Industry. Kuna babu mmoja anaitwa Papa.